Matendo ya Mitume 13 sura ya 6 hadi ya 12. Sura ya 6 hadi ya 12 nasema, walipokwisha wakipita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Sema Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akawataka kulisikia neno la Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa ni bosi mmoja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akawaita wakina Paulo wamhubirie nini? Neno la Mungu. Njoo unipe injili Bwana, nimemtamani huyo Mungu unayemhubiri. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Hebu sema moyo wa kuiacha imani. Mimi hapa ninakuhubiria injili. Listen to me. Mimi hapa nakuhubiria injili au ninakwambia habari njema, lakini kuna moyo ndani yako unasema, ah, mtumishi naye huyu anaongea vitu gani? Mtumishi naye huyu, mbona neno la kawaida? Mbona kitu anachokihubiri mbona nishakisikia miaka? Unaona eh? Kumbe ukifikiria ni wewe, kumbe kuna mtu anakutia moyo wa kuiacha nini? Imani. Kwa hata huyo mtu alipokuwa akihubiri alikuwa akitiwa moyo wa kuiacha imani. Kwa unamhubiria mtu ndio yule unamhubiria anaendelea kufanya yale yale. Bwana, dhambi ni mbaya, ndio unamkuta na baa sasa. Bwana, hivi vitu ni vibaya sina nini na nini, ndio kwanza anaanza sasa. Ni kama mnakomeshana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule Elima mchawi, ina maana tafsiri yake ndio jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Ah, kumbe unaweza kuona moyo wa kumpenda Mungu mama. Una moyo kabisa wa kukaa magotini kwa Mungu, kumnyenyekea Mungu, lakini adui akawa anasimama kwa ajili ya kukutia moyo mgumu. Unashangaa upati hamu ya kwenda kanisani. Unashangaa upati hamu ya kumsikia, kusoma neno, upati hamu ya maombi, upati hamu ya mifungo. Ukisikia wanasema kuhusu mifungo wewe unakeleka. Ukisikia kuhusu maombi wewe unakeleka. Ukisikia neno fulani wewe unahisi kwamba huyu naye huyu, unasikia kelo. Halo? Watu wengi wamelogwa hapo. Wamefungwa wasimsikie Mungu, wamefungwa wasisikie habari njema. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila moyo mgumu niliowekewa kwa ajili ya kupuuza mambo ya msingi. Sema kila moyo mgumu niliowekewa kwa ajili ya kupuuza vitu vya maana. Sema toeka, sema toeka, sema toeka kwenye maisha yangu. Sema toeka kwenye moyo wangu. Sema toeka kwenye moyo wangu. Shika moyo wako mahali ulipo. Hebu omba kwa dakika moja. Sema kila moyo mgumu niliowekewa wa kupuuza mambo ya msingi ninaukataa kuanzia leo. Kuanzia leo sitopuuza sauti ya Mungu, sitopuuza. Sitopuuza. Sema niliowekewa iwe kwa kulogwa au kwa namna yoyote, ninaamuru kwa jina Yesu. Ninaonywa lakini narudia kile kile. Ninaonywa lakini narudi pale pale. Ninaonywa lakini nafanya kile kile. Sema nakataa, nakataa